Haleluya! Ninakusalimu katika jina kuu la ajabu la Bwana Yesu Kristo. Ni siku nzuri tena ambayo Bwana ametupatia wakati wa kupendeza sana. Napokusihi tuungane tena kushiriki neno la uzima kupitia channel yetu ya The Divine Bread. Na siku leo nitakwenda kuhubiri la Mungu kutoka kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 46 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa saba. Na kabla siendelea, naomba kabisa kwa imani kili maneno pamoja nami. Sema, lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Amen. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu wetu wa pekee kwa siku nzuri ya leo Baba Mungu umeifanya. Tazama Mungu, nimesema mbele yako, naomba sasa kwa kila mmoja ambaye anakwenda kuungana popote pale alipo kusikia neno lako la uzima. Mungu, ninakuomba useme na kila mmoja wetu. Roho yako Mtakatifu atukumbushe neno lako na uliandike kwenye mbao za mioyo yetu, ukatuinue Mungu tukae vile unavyotaka wewe. Kwa jina Yesu Kristo nimeomba, na pale ulipo mpendwa sema amen. Mwanzo mlango wa 46. Mwanzo mlango wa 46. Najua ni maandiko tumeyazoea, naomba tukumbushane tena pale. Nazungumza juu ya kupata kibali mbele za Mungu. Kupata kibali mbele za Mungu, huo ndio ujumbe wa leo. Kupata kibali mbele za Mungu. Mwanzo mlango ule wa 46 kuanzia mstari wa kwanza tutasoma mpaka mstari wa saba pale. Na Mungu anasema hivi: akasafiri Israel pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye. Haleluya! Mungu akanena na Israel katika ndoto ya usiku akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Ule mstari wa tatu akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mstari wa nne, mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri. Haleluya! Nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Yakobo akaondoka kutoka Beersheba. Wana wa Israeli wakamchukua baba yao na watoto wao wadogo na wake zao katika magari aliyopeleka Farao ili kumchukua. Wakatwaa na wanyama wao na mali zao walizokuwa wamezipata katika nchi ya Kanaani. Wakaja Misri, Yakobo na uzao wake wote pamoja naye, wanawe na wana wa wanawe pamoja naye, binti zake na binti za wanawe na uzao wake wote aliowaleta pamoja naye mpaka Misri. Haleluya! Nazungumza juu ya kupata kibali toka kwa Mungu. Kupata kibali toka kwa Mungu. Naamini mpendwa, nisikize leo, kila mmoja unapenda upate kibali. Hakuna mtu ambaye anatafuta kuchukiwa na Mungu. Hakuna hata mmoja. Naamini kila mmoja unatamani upate kibali. Kibali cha Mungu ni jambo jema sana. Narudia, hakuna mtu ambaye Anatamani achukiwe na Mungu? Hapana. Mtu mwenye akili nzuri, kila moja unatamani huyu Mungu wa mbinguni, huyu Mungu aliye mkuu sana, muumbaji wa mbingu na nchi, huyu akutisha, upate kibali mbele yake. Jambo zuri sana. Na ninapokuambia wakati kama huu mpendwa, kupata kibali cha Mungu ni jambo jema na la baraka. Haleluya! Pata kibali toka kwa Mungu. Kibali ni cha pekee sana, kupata kibali toka kwa Mungu katika maisha yetu. Naam, nikumbushe yafuatayo, ili wewe baba, ili wewe mama, ili wewe binti unasikia leo, ili kibali cha Mungu kiwe juu yako. Tujifunze toka kwa huyu Israel, huyu Yakobo. Haleluya! Naomba jambo la kwanza, hebu ishi mtindo wa maisha ambao unakuunganishwa na Mungu. Haleluya! Ili upate kibali cha Mungu, we baba, we mama, we binti, we kijana, katika dunia ya leo hii tulio nayo, ishi mtindo wa maisha unaokuunganisha na Mungu. Halo, ishi maisha ambayo mtindo wako wa maisha ukuunganishe na Mungu. Unashangaa toka asubuhi mpaka jioni huna habari na Mungu. We ishi maisha, mtindo wa maisha kujiunganisha na Mungu. Haleluya! Ishi maisha hayo, utapata kibali. Jiunganishe na Mungu. Weka ule mtindo mzuri, lifestyle ya maisha yako iwe juu ya Mungu. Mpendwa, narudia, we toka asubuhi mpaka jioni umejiunganisha na nani? Hello? Umejiunganisha na nani? Unawaza nini? Unatenda nini? Unafanya nini? Ndio hata unapoenda kazini kwa shughuli zako, je, Mungu umempatia nafasi gani? Hebu ishi mtindo wa maisha ambao umejiunganisha na Mungu. Basi hata siku anza na Mungu, anza na maombi na Mungu, anza naye Bwana. Haleluya! Anza na Mungu, tembea na Mungu, ishi na Mungu huyo, jiunganishe naye, utapata kibali mbele za Bwana. Haleluya! Nataka Mungu ni mwema sana. Huu mstari wa kwanza anasema akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye. Ona huyu mtu kwa usafiri kwake anakumbuka Mungu. Halo, anakumbuka Mungu pale anasema kwamba hapo akamchinjia sadaka Mungu wa baba yake Isaka. Nami nakwambia unapojiunganisha na Mungu utapata kibali. Angalia mpaka anawaza kutoa sadaka. Bibi wewe ulimtolea nini Bwana lini? Au unashangaa mwingine atakutoa sadaka zako, unaona ni mzigo, unasumbuka, unaonekana kwamba unapoteza. Nisikilize mpendwa, wewe unaona kwamba kutoa sadaka kwa Mungu ni mzigo, nisikilize, kama unataka kibali pamoja na Bwana mpendwa, haleluya, ishi maisha ambayo umejiunganisha na Mungu. Hata kwa njia sadaka zako jiunganishe naye, hata utoaji wako jiunganishe naye. Huyu amenisurprise sana, anatembea anamchinjia sadaka. Wao wakati ule walikuwa wanachinja, sisemi leo ukachinje, si uchinje ni hapana. Kristo alikufa kwa ajili yetu. Wende sadaka zako unaziona za kumpendeza Bwana, mpelekee Bwana, utamuona Bwana. Mpendwa, siri ya utoaji ni ya pekee sana, na kuunganisha na Mungu. Wale wasiomjua Mungu wanasema kwamba unatoa unapoteza. Wanakula wachungaji, wanakula sio akina nani? Mpendwa, unamtolea Mungu. Hao wachungaji ni watumishi wa Mungu tu. Wewe toa kwa Mungu wako akuone. Haleluya. Yeye akamchinjia Yakobo, akamchinjia sadaka. Anatembea na Mungu wake. Haleluya. Jambo lingine aliona, hiyo ni ibada, aliabudu ibada. Haleluya, ibada. Amen. Akamtolea sadaka baba yake, Mungu wa baba yake Isaka. Na ule mstari wa pili, Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema mimi hapa. Haleluya. Mungu unaona huyu mtu amejitengenezea kutembea na Mungu, anatoa sadaka, anamwabudu Bwana, Bwana naye ananena. Mungu hajaacha kuongea na watu. Mungu anaweza kunena na wewe kwa njia mbalimbali. Anapohubiri wakati kama huu, Mungu ananena na wewe. Mungu ananena na wewe kwa njia ya ndoto.
Kwa njia ya ufunuo, hata kwa njia atakutumia wajumbe. Mungu atasema nawe hata kwa njia ya kusikia sauti. Mungu anaweza akanena wewe mpendwa, unapopata kibali mbele yake, atanena na wewe, atazungumza na wewe, atakutembelea, atakuona wewe. Hebu mpendwa, tafuta kibali mbele ya Bwana, pata kibali mbele ya Mungu aliye hai. Jambo la baraka sana na jambo la pekee sana katika maisha yetu. Tafuta hicho kibali mbele za Bwana. Yakobo anatembea na Mungu, Yakobo anatoa sadaka, Yakobo anamwabudu Bwana. Nataka niwaambie, sadaka zinanena mbele ya Mungu. Mpendwa mama, wewe kijana, wewe binti, haleluya, toa kwa Bwana, mtolee Bwana, mtolee Bwana mpendwa, utaona neema Bwana ikiwa juu ya maisha yako na utamwona Bwana. Hebu mwabudu Bwana, haleluya, mwabudu Mungu katika maisha yako. Amen. Toa kwa Bwana ni ibada. Mtambue Mungu katika maisha yako. Omba, utamwona Bwana. Na mpenda Yakobo. Mungu ananena na yeye, anamwambia Yakobo, Yakobo, ni maombi yangu leo, unapata kibali toka kwa Bwana, ataita jina lako wewe. Mungu anajua unaitwa nani. Ndio maana nashangaa tuna majina. Haleluya. Una jina zuri nalo, acha Mungu utakapotengeneza atakupatia kibali mbele yake. Utakapopata kibali mbele yake, nataka nikwambie Mungu atanena na wewe. Mungu ananena. Tunamhubiri Mungu ambaye ni wa kweli, Mungu anayezungumza, Mungu anayenena, Mungu anayetufunulia tupasayo. Huyu Mungu wetu ni Mungu anayeongea na watu. Wapendwa, Mungu sio sanamu. Mungu yu hai, Mungu ananena, Mungu ni Baba, Mungu anahusika na sisi, hatahusika na wewe. Pata kibali toka kwa Mungu. Yakobo alipata kibali. Huyu Yakobo huyo alipata kibali mbele za Mungu. Na Mungu ni wa ajabu sana, mpenda Mungu. Ukipata kibali toka kwa Bwana, yaani jambo la ajabu sana. Ukiendelea kusoma hapa mstari wa 3, Yakobo akaitika. Pia Mungu anapokuita itika. Yakobo akasema mimi hapa, mimi hapa. Wengine mnapoitwa na Bwana mwitiki, itikeni. Haleluya. Mungu ananena hapo, kwamba uko tayari. Hivi kweli wewe hujawahi sikia sauti ya Mungu katika maisha yako? Wewe uliokoka toka uokoke, hujasikia Mungu akisema na wewe? Mtafute Bwana atasema na wewe. Mungu ana upendeleo, ananena mpaka leo. Wewe kijana, wewe binti, Mungu ananena mpaka leo. Baba mzee, Mungu bado ananena mpaka leo. Huyu Yakobo ni mzee, lakini bado Bwana ananena naye, anamwambia. Maana hapo alikuwa anawaza aende Misri asitoke. Mungu anamtokea, ananena naye. Mungu ataongea na wewe. Pata kibali mbele za Bwana. Haleluya. Unapomwabudu, huyu Yakobo alikuwa na mtindo wa kumwabudu Bwana, kumtolea Mungu sadaka, kumwishia Bwana. Haleluya. Mungu akawa ananena naye. Na Mungu Bwana ananena mpaka sisi, mpaka leo hajaacha kunena, atanena na sisi. Haleluya. Jambo la tatu, nataka nikwambie, unapotengeneza kibali mbele za Bwana, unapopata kibali mbele za Bwana, hebu nasisitiza hilo jambo, toa sadaka inayomstahili Bwana kwa kadri ya vile alivyokufanikisha. Halo? Halo? Haleluya. Unapozungumzia kibali toka kwa Bwana, moja ya sababu kinachokuonyesha na kibali cha Mungu ni utoaji. Lakini nasisitiza, toa sadaka kwa kadri ya Mungu alivyokufanikisha. Anajua, anaelewa alivyokubarikia. Mpendwa, mpe Mungu kipaumbele katika baraka alizokubariki nazo. Anataka kuangalie Yakobo anatoa. Haleluya. Unajua, usoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 pale. Mwanzo mlango wa 4 pale na ule mstari wa 3. Haleluya. Anasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili, ule mstari wa 4, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Hiyo pointi, zilizonona za wanyama. Pointi yangu ni hii. Unapotembea, unapohitaji kibali cha Bwana, nimesema njia nyingine ya kuunganisha kibali cha Bwana ni utoaji.
Lakini toa sadaka kwa kadri ya Mungu alivyokuwezesha. Mpe Mungu kipaumbele. Huyu Abel anachukua sehemu zimenona, sasa anazompelekea Bwana. Mara nyingi watu mempelekea labda masalia, ndio tumpelekea Mungu masalia. Baada ya matumizi yako umeshatumia tumia, baada ya bajeti yako umemaliza, ndio unaangalia masalia unampelekea Bwana. Sikiliza mpendwa, huyu Mungu ni mkuu sana kuliko yote. Mungu ni mkuu sana, tumtangulize, tumpe kilicho bora, tusimpe Mungu masalia, mpe kilicho bora. Huyu Abel anachagua sehemu zilizonona. Wewe unajua sehemu gani zimenona. Sizungumzi kwamba wewe unafuga kondoo si nini. Unajua sehemu zilizonona za mapato yako, za vitu vyako, vya vile alivyokubariki navyo Bwana. Tukipenya eneo hilo, haleluya, utamwona Bwana. Kibali cha Mungu hakitaondoka juu yako. Utatembea na Mungu, utamwona Mungu. Angalia sehemu zilizonona. Wewe mfanya biashara unajua sehemu zilizonona. Wewe unayefanya ofisini unajua sehemu za mshahara wako ulionona. Wewe mkulima, wewe mfanya biashara, wewe mfugaji, kila mmoja, wewe mtumishi, unajua sehemu zilizonona. Mpe Bwana, kibali cha Mungu kitakuwa juu yako. Je, tunamuonga Mungu? Hatumuongi Mungu. Ni unyenyekevu na utii kwa Mungu wetu. Hatumuongi Mungu. Nataka nikwambie, humuongi Mungu. Mungu anaangalia unyenyekevu wako, jinsi gani unavyomnyenyekea na kumwabudu Bwana na kumheshimisha, haleluya, na kumtambua yeye. Hiyo ndio anataka Mungu. Mungu sio maskini, nataka umtambue, na ni baraka kwako, ni ushindi kwako. Mungu sio mhitaji, yeye ni tajiri. Nisikize mpendwa, sadaka yako iliyonona ni unyenyekevu kwa Mungu wako, ni kumtambua Bwana, kumheshimisha Bwana, kusema Bwana wewe ndiye katika maisha yako. Haleluya, amen. Ona hapa anasema kwamba huyu Abel vijana wa kwanza duniani akapeleka sehemu zilizonona, Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake. Haleluya. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Yaani kwambie mpendwa, unapozungumza kibali cha Mungu, kibali cha Mungu, unapotoa sadaka pia, mpendwa, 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 mama, baba, kaka, haleluya, ujiunganishe na kibali cha Mungu katika maisha yako. Amen. Jambo lingine ambalo kabisa muhimu pia tunapozungumzia juu ya kibali cha Mungu kuwa katika maisha yako, tunza agano na Mungu. Tunza agano na Mungu wako. Tembea katika agano na Mungu wako. Usivunje agano na Mungu wako. Na mpende Mungu. Tuliposoma hapa, narudia katika ile Mwanzo 46 pale, haleluya, ule mstari wa 3 akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako, usiogope, haleluya, kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mimi nitashuka pamoja na wewe, haleluya, mpaka Misri. Amen. Napata kibali mbele za Mungu, Mungu atatembea na wewe, atakuwa pamoja na wewe. Kibali cha Mungu, uwepo wa Mungu ni ulinzi kwako. Hautakuwa na hofu, hautaogopa lolote. Angalia huyu Mungu anamwambia Yakobo, Yakobo, usiogope kwenda Misri, nitakwenda pamoja na wewe. Usiogope huko, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Hilo jambo kubwa kuliko yote. Unapata kibali mbele ya Mungu, Mungu anatembea na wewe, Mungu anakuwa na wewe unaposafiri, unaenda ugenini, unaenda wapi na wapi, hautaogopa. Kwa nini? Maana Mungu atakuwa pamoja na wewe. Katika Warumi ile 8:31 inasema kwamba Warumi 8:31 inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Haleluya. Mpendwa, Mungu anapokuwa pamoja na wewe, kibali cha Mungu kinapokuwa pamoja na wewe, huwa ni ushindi, ni baraka, ni utajiri mkubwa usioneneka kwa maneno ya kibinadamu. Mungu anakufunika, Mungu anakuwa pamoja na wewe, Mungu anakutunza, Mungu anakulinda, hakuachi, hautapungukiwa. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Pata kibali kutoka kwa Mungu. Mungu anamwambia Israeli, Yakobo, usiogope kushuka, maana mimi ule mstari wa 4, mimi Nitashuka pamoja nawe mpaka Misri. Haleluya! Nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Oh, alikuwa anamwambia habari ya nini? Kwamba atafariki namna gani? Naambia Yusufu, usiogope, atakuwa pamoja na wewe hata siku zako zikikoma hapa duniani, Yusufu atafunika macho yako. Haleluya! Mungu atahifadhi maisha yako mpendwa. Pata kibali toka kwa Bwana, tembea na Mungu wako, ruhusu Mungu katika maisha yako, aongoze maisha yako, utamwona Mungu kabisa. Na haleluya, wewe tunza agano na Mungu. Au Yakobo alitunza agano na Mungu. Wewe umeokoka, tunza agano na Mungu. Mpendwa, tembea na Mungu. Kutembea na Mungu sio ujinga. Wakati fulani unapotembea na Mungu inaonekana kana kwamba Mungu amenyamaza. Nataka nikwambie bado, hata kama unaona amenyamaza, bado yuko kazini. Mungu hajakuacha. Ni jambo la pekee kutembea na Mungu, ni jambo la pekee kufunikwa na kibali cha Bwana. Huo ndio ushindi wako, huo ndio ufunguo wa baraka zako, huo ndio upenyo wako, hiyo ndio neema. Utaenda mahali popote utakubaliwa. Kwa nini? Ile kibali cha Bwana kipo juu ya maisha yako. Wewe mama, wewe baba, wewe binti, wewe kijana, unahitaji kibali cha Mungu katika maisha yako. Utaona ushindi, upenyo, utamwona Bwana. Hata kesho yako Mungu anaijua, anaielewa, anaifahamu. Acha Mungu hapana nafasi katika maisha yako. Pata kibali toka kwa Bwana. Yakobo alipata kibali toka kwa Bwana. Mpaka Mungu anamwambia, usiogope Yakobo, nitashuka pamoja na wewe. Mungu atatembea na wewe, hautaachwa, hautapungukiwa. Mungu atakulinda, Mungu atakutunza, atakutaa na mahitaji yako, atakuhifadhi hata mbele za madui, atakupigania, atakutengenezea. Unajua alipofika Yakobo, alipofika kule kwa Misri, akaenda moja kwa moja kwenye ikulu ya Farao. Farao akasema, wewe mzee una miaka mingapi? Akamuuliza. Nisikilize, alipofika pale utisho wa Bwana ukaandamana naye. Kibali cha Mungu inapokuwa juu yako mpendwa, utapata kukubalika mbele za watu, utapata kukubalika mbele za watu, utapata ulinzi wa Mungu juu ya maisha yako, utapata baraka za Mungu juu ya maisha yako. Unamhitaji Mungu. Haleluya, unamhitaji Mungu. Unajua wengine wanasema kwamba unajua Mungu nipe labda nipe kazi, Mungu nipe kitu fulani, nipe kitu fulani. Hivyo ni vidogo. Wewe mtake Mungu mwenyewe. Haleluya, hivyo vitakujilia wewe mpendwa. Pata kibali toka kwa Bwana, tembea na Mungu wako, mpe nafasi Mungu katika maisha yako, jiunganishe naye, mpende Bwana, mtolee, mwabudu Bwana. Haleluya, utapata kibali mbele za Bwana. Mpe nafasi ya kwanza. Anamwambia Kaini, tuliposoma ile Mwanzo pale 4, anamwambia Kaini baada ya sadaka yake kupata kibali, ya Habili kupata kibali, Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Mstari wa 5 pale Mwanzo 4:5, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini uso una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Oh, haleluya! Kama ukitenda vyema. Mimi nataka nikwambie mpendwa, unatendaje maisha yako? Unajiunganisha vipi na Mungu wako katika maisha yako kwa ujumla, katika shughuli zako, katika kazi zako, katika kuishi kwako, katika kutembea na Mungu? Mpendwa, jiunganishe na Mungu, utapata kibali. Huyu Yakobo alipata kibali, Abel alipata kibali. Bado Mungu hata leo ninaamini hata anapohubiri wakati kama huu, Mungu anataka aachilie kibali chake, hajabadilika. Akamwambia, narudia ile Mwanzo 46:4, mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Yakobo akaondoka kutoka Beersheba, na wana wa Israeli wakamchukua baba yao na watoto wao wadogo na wake zao katika magari aliyopeleka Farao. Haleluya! Farao umepeleka magari, Farao anampeleka Yakobo.
Mpendwa, kibali cha Mungu kinapokuwa juu yako utakubalika hata mbele ya mataifa, hata mbele ya wafalme, hata mbele ya watu mbalimbali. Milango itafunguliwa mbele yako. Kibali cha Bwana kitakupatia nafasi mbele ya watu, utakubalika. Milango itafunguliwa kwa ajili yako. Haleluya! Pata kibali cha Bwana katika maisha yako, utamwona Bwana. Tembea na Mungu, mwishie Mungu, jiunganishe na mpende Bwana katika maisha yako. Kibali cha Bwana kitakuwa juu yako. Tembea na Bwana kila panapoitwa leo, utamwona Bwana. Mpe Mungu nafasi katika maisha yako, katika kila eneo la maisha yako, hata familia yako itaguswa. Angalia, Yakobo anabeba na wajukuu na wake za watoto wake wote wanaenda, na watoto wake wanaenda. Mungu ameachilia kibali juu ya Yakobo. Kibali cha Mungu kitagusa familia yako, kibali cha Mungu kitagusa maisha yako, kibali cha Mungu kitagusa hata na uzao ujao wa vizazi vyako. Kwa nini? Kwa kumpatia nafasi Mungu katika maisha yako. Nataka nikuombee, ni Mungu akusaidie. Kibali cha Mungu kiwe juu yako. Nasema mhubiri, nahitaji kibali cha Bwana. Bwana mwaminifu, fungua moyo wako katika maisha yako, utamwona Bwana. Yakobo alitembea na Mungu, alimtambua Mungu katika maisha yake. Mtambue Mungu na wewe utamwona Mungu katika maisha yako. 2026 na kuendelea, Bwana aachilia kibali mbele yako, anafungulia milango. Baba Mungu, kwa jina Yesu Kristo aliye hai, nakushukuru maana kibali kinatoka kwako. Tupe neema Bwana ya kuchota kibali chako, kukubalika na wewe, tupe neema. Ninamwombea ya baba ya mama pale alipo siku leo, guse mfalme wa mbinguni, namwombea neema yako, namwombea neema yako na upendo katika maisha yake Bwana, atembee na wewe, akuishe wewe Bwana, tukupende siku zote za maisha yetu, mfalme mbinguni. Naam, na kibali chako mkiwa juu ya kila moja. Ninamwombea upenyo aliyekwama pale, kuanzia leo Mungu Bwana kastawi na upendo wako Mungu wa maisha yake. Kwa jina Yesu Kristo aliye hai tumeomba, na pale uliposema amen.